Mkate mgumu mbele ya chai. Hii ni show ambayo ilitrendi sana huko katika mji wa Sumbawanga, ilifanyika wiki hii iliyopita. Diamond Platnumz aliweza kuwashangaza mashabiki sana kwa surprise mbalimbali. Wanasema kwamba wahenga mtalaka tongozwi, na hii inakuja tu baada ya Diamond Platnumz kuweza kumtaja mpenzi wake wa zamani ambaye ni ex Mama Dailani. Huyu ni Hamisa Mobetto mbele ya jukwaa, mashabiki kuweza kushuhudia tena matamshi kutoka kwenye kinywa cha Diamond Platnumz, jina la Hamisa Mobetto baada ya kuweza kuimba nyimbo ya Salome. Ngoma hii ambayo iliweza kufanyika miaka ya nyuma, na Salome alikuwa ni kama Hamisa Mobetto. So bwana ameweza kumkumbuka mzazi mwenzake huyu Mama Dailani huko katika show ambayo iliweza kufanyika Sumbawanga wiki hii iliyopita. Huyu ni Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz kuweza kuwafanyia surprise mashabiki kwamba anathamini sana mchango wa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Zuchu yupo sasa hivi katikati na ameweza kuliingilia hili penzi na ndiye anashika kijiti kuweza kuulinda moyo wa Diamond Platnumz usipende popote. Huyu ni mrembo kutokea Zanzibar ambaye ni Zuchu, kwa sasa ndiye anafanya mafikichio yote ya kuweza kuweka mambo sawa. Sasa Diamond Platnumz bila kuweza kuwa na aibu pale stejini aliweza kulitaja jina la mrembo huyu Hamisa Mobetto, ikionyesha kwamba ishara bado anampenda, anamhitaji katika uwepo wa maisha yake, na pia ndiye amekuwa chachu ya mafanikio makubwa. Pia ameweza kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Dailani, mtoto wa kiume huyo. Sasa kitu ambacho pia mashabiki wameweza kukipenda kwa sababu Diamond Platnumz hana iyana, habagui wala hachagui. Watoto wote anawapa haki sawa, watoto wake wote wao wake Nailani pamoja na Naseeb Junior kutokea Kenya wa Tanasha Donna pamoja na mtoto mwingine wa Hamisa wa kiume ambaye ni Dailani aliweza kupata na Diamond Platnumz.
Wanne akiwemo Tiffah Dangote na mdogo wake.
Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza rasmi. Mkate unakuwa mlaini mbele ya chai na mtalaka atongozwi. Hivyo Diamond Platnumz ameweza kushare upendo mkubwa, ameshow love katika tamasha kubwa ambalo liweza kufanyika huko Sumbawanga, tamasha la Wasafi Festival. Aliweza kuitaja jina la ex wake huyo Hamisa Mobetto kwa mbwembwe nyingi zaidi mbele ya mashabiki na akimwagia sifa kede wa kede. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na